Kwa ajili ya story kali tu ambazo zimekuwa zikibamba zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Mambo vipi? Asante sana kwa kuendelea kustiko nasi kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia. Ukiwa kama bado huja subscribe, basi unaweza kusubscribe pamoja na kugonga kengele ili uendelee kuwa kwanza ili kula story kali ambazo zimekuwa zikitrend kupitia mitandao ya kijamii. Bana, story zimekuwa ni nyingi sana baada ya picha ambayo mrembo Zuchu kupitia Kalaba WCB ameziposta, kama vile kutokana na namna ambavyo hivi sasa skendo mbalimbali zilikuwa zikimhusisha Zuchu kwa kwenye mahusiano pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya gauni fulani, picha mpya mpya ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini kwenye picha hii imeambatana na vitu ambavyo wengi tumepata maswali mengi zaidi, ni kwa nini Zuchu kaposti picha, hii picha ina maana gani na vitu vingine kama hiyo. Ni picha ya gauni jeupe ambayo amevaa na ni picha mpya kwa sababu ameposti kupitia ukurasa wake Instagram just currently. Lakini kwenye picha hii kuna sehemu ameonyesha mkono tu, na mkono ukiwa una pete kwenye kidole chake, na ukizingatia ni kidole ambacho wengi zaidi huwa tunafahamu ndo kidole ambacho kinatumika kuvalishwa pete ya uchumba ama pete ya ndoa. Na moja ya comment ya watu wa karibu sana wa Zuchu ni director Ken, ambaye yeye alikuja akacomment ndoa njema, na maswali yakawa ni mengi sana kwa mashabiki. Zuchu tayari kabisa kwa ajili ya kuolewa, Zuchu ameingia kwenye mahusiano ndoa, Zuchu amechumbiwa, nani amemchumbia Zuchu, ama nini ambacho kimekuwa kikiendelea? Lakini maswali yote haya kwa inavyoonekana tu kwamba kweli huenda Zuchu akawa yuko kwenye mbioni kuja kuingia kwenye suala zima la ndoa. Ni wiki 2, 3, 4 zilipita ambako mamake mzazi na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa alionekana akiwa na ukaribu mkubwa sana na MC moja mkubwa zaidi ambaye anafahamika kama MC Garabi, na moja kitu ambacho alikiweka wazi ni kwamba aliongea vingi sana na mamake huyo Zuchu, na akasema kwamba huenda watu waendelee kuexpect vitu vingi zaidi ambavyo vinakuwa vikija kutokea very soon. Lakini vile vile ukiunganisha hilo tukio la kuonekana kwamba MC Garabi kwa na ukaribu na mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, na kuashiria kwamba alikuwa anazungumzia swala zima la sherehe. Again vile vile Diamond Platnumz ambaye ndio mtu ambaye anakuja kuhisiwa kwamba huenda ndo kama mwanaume anataka kuja kufunga ndoa na Zuchu, ambaye yeye vile vile kwa 2020 baada ya kuachana na Tanasha Donna amekuwa akiclaim zaidi swala zima la yeye kuwa kwenye mahusiano ambayo hatoyesema, lakini paka akiingia kwenye mahusiano basi itakuwa ni mahusiano ambayo yatakuwa ya ndoa. Diamond Platnumz na meneja wake ambaye ni Sallam SK na meneja wake wengine ambao ni wakubwa zaidi kama Mkubwa Fella, ukiangalia posti za chatting zao ambazo walikuwa wakizipitia ndani ya mwezi huu wa 10, utaweza ukafahamu kabisa kwamba wazi kulikuwa na kitu ambacho walikuwa wakizungumzia, na kitu ambacho walikuwa wakizungumzia zaidi ni kuhusiana na harusi. Hizi ni baadhi ya posti ambazo Sallam SK alizipost na kuziongelea. Kuna post la SK alipost alafu akasema kwamba Diamond amekuwa hachangii mada zaidi kwenye lile group lao la harusi. Lakini vile ukija kuconnect na post ambayo Mkubwa Fella alimwish Diamond Platnumz ile siku ya birthday yake na kumwambia Diamond Platnumz kwamba huenda huu ndo muda sahihi zaidi ya yeye kuingia kwenye ndoa. So ukiconnect hizi dots ni kama kulikuwa na swala zima la ndoa inakuwa kizungumziwa, na Diamond Platnumz alikuwa akihisiwa na madai, nazungumzia na watu ambao wamekuwa wakimsomea kwenye muziki, mameneja yake ikiwemo vile Sallam SK ambaye ni kama ilikuwa ni diss Diamond Platnumz atoi mchango kwenye group ambalo wamekuwa kidiscuss mambo mbalimbali. La vile vile ukija kuangalia Mkubwa Fella yeye akatilia tu zaidi na kusema kwamba Diamond Platnumz miaka iliyotimiza ambayo ni miaka 31 ni miaka sahihi zaidi ya yeye kuingia kwenye suala zima la ndoa. So maswala yamekuwa ni mengi sana, na picha ambayo amepost Zuchu ikiwa inamuonesha yeye akiwa na kidole ambacho kinaonyesha amevalishwa pete, na pete hii wengi wameitafsiri kama huenda ikawa ni pete ya uchumba ambayo Zuchu amevalishwa kwa siku hizi tu za karibuni. Na kwa nini ameweka post ambayo inamuonyesha mkono wa karibu zaidi na kuonesha pete kwa karibu zaidi? Huenda ikawa naye ameanza kuonesha wazi kabisa kweli ameingia kwenye mahusiano na kweli amechumbiwa na kweli kabisa anakuwa akikaribia kuingia kwenye swala takatifu zaidi, tukizungumzia kwenye swala la ndoa. Japokuwa maswali yamekuwa ni mengi kwa waja na wengine wakidisi hichi kitendo kwa makisi kama ni kweli basi Zuchu anakaribia kuolewa, huenda Zuchu akapoteza ustaa wake. Tunafahamu Zuchu hivi sasa ni star ambaye anaongoza sasa hivi kwa Bongo Flava, ni mwanamuziki wa kike ambaye anafanya vizuri sana, amekuwa akishikilia nafasi ya pili kwa hivi sasa, yani akitoka Diamond Platnumz anakuwa akiingia Zuchu. Na of course vile kwa miezi mitano tu ambayo amekuwa akifanya muziki wake ameweza kuingia kwenye vinyang'anyiro mbalimbali, nazungumzia nominees za tuzo mbalimbali ambazo zinapatikana nje ya Tanzania.
Mbili kubwa zaidi ni ile moja Grammy Awards, lakini vile nyingine ni ile AUSA, na zote hizi ni kama amekuwa nominated kama Best New Artist ambaye amekuja ndani ya mwaka 2020. So tunafahamu kabisa mara nyingi wanawake wakiingiaga kwenye masuala ya ndoa ni kama kuna vile vitu ambavyo wanakuwaga wanaviacha ama kuna vitu ambavyo vinawafanya kidogo kuweza kupoteza zaidi kwenye vitu ambavyo wao walikuwa wakivifanya. So watu wengi wamelaumu kwamba huenda Zuchu kuingia kwenye ndoa ama Zuchu kujihusisha na masuala mazima kama hayo kwa hivi sasa huenda ilikuwa ni jambo ambalo amelifanya kwa haraka zaidi. Ni kweli ni maisha ambayo yanamhusu yeye, lakini ukizingatia mziki wake hivi sasa unahitaji attention kubwa zaidi ya yeye tu kufanya ngoma kali, kufanya vitu vikali zaidi, kuzungumzia kwenye swala la kimziki na sio tena kuzungumziwa kwenye swala ambalo litakuwa nje ya kimziki. Na kwa management yake kwa label hiyo ya WCB bado haijafahamika kwamba management nayo ilifurahishwa na hichi kitendo ama ni vitu ambavyo wameamua kuvifanya tu kwa sababu wanaamini kwamba huenda ni maisha ya Zuchu na hahitaji kuingiliwa zaidi na management hiyo ya klabu ya WCB. So ndani ya miezi mitano amefanya vitu vikubwa zaidi, lakini boom, na kuja suala zima la kuonekana kwamba Zuchu anaingia kwenye ndoa. Wewe hili umelipokeaje? Umehisi kwamba Zuchu atafanya vizuri zaidi japokuwa akiwa kwenye ndoa kwa sababu yuko kwenye management nzuri sana, akiwa anapata promo kutoka kwa Diamond Platnumz, ama unahisi huenda hili swala linaweza kumshusha zaidi kupitia mziki wake, kwa sababu of course ni kama ataanza kuwa busy, mara ataanza kuwa na mtoto na vitu vingine kama hivyo ambavyo huenda vitakuwa vikimzuia sana yeye kufika kwenye yale malengo yake makubwa zaidi katika sanaa yake hii ya mziki kupitia mziki wa Bongo Flava. Na kwa upande mwingine ni kama inaonekana kwa sababu Diamond Platnumz anakuja kuonekana kwamba huenda ndo mume mtarajiwa wa Zuchu kupitia record label hiyo WCB, yani kwamba Diamond CEO anataka kumuoa Zuchu, mwanamuziki ambaye yuko naye kupitia record label yake hiyo ya WCB. Hii ni kutokana na ukaribu ambao watu wawili walikuwa nao mwanzo. Ukizingatia Diamond alikuwa single, so mara nyingi sana kwenye events nyingi alikuwa akionekana na Zuchu kwa pamoja. Kama unafahamu ile event ambayo ilikuwa ni ya Zuchu mwenyewe, Diamond alionekana na Zuchu kwa kuingia naye kwa pamoja, kama vile hata kwenye harusi ya dadake ambaye ni Esma Platnumz, Diamond aliingia na Zuchu kwa pamoja. Na hii imekuwa ni story ambayo ishazoeleka kwamba watu wengi sana walidis kwamba huenda Diamond Platnumz amemfuata mrithi wa Tanasha Donna na kumtumia Zuchu. Na hata baada ya zile comment ambazo zimekuwa zikiendelea kwa Tanasha Donna kudai kwamba huenda Diamond anatumia nguvu kubwa sana kumsupport Zuchu ili kama kumshusha yeye, ni kama watu wanaendelea kuamini kwamba huenda ikawa hiyo yote inahusisha na masuala zima tu ya mahusiano ya kimapenzi. Yaani ukiachana na mziki inakuwa ni kitu ambacho kinahusisha kwamba Tanasha aliona kwamba yeye ndio mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, na support ambayo alikuwa anaipata kwa Diamond ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa Diamond. So far yeye baada ya kuachana na Diamond ni kama support imeama na support kwa mia kwa new baby ambaye Diamond Platnumz amekuwa akiwa naye kwa wakati huo. So mambo ndio amekuwa akifananishwa zaidi kwamba Diamond anakuwa kidate na Zuchu, lakini ameamua kufanya mahusiano hayo low key zaidi kwa sababu alitaka kuiweka wazi mpaka pale ambako atakuja kuingia kwenye swala nzima la ndoa, ambalo Zuchu ni kama ameanza kutushtua hivi kidogo kwamba kweli yuko kwenye swala zima ambayo yupo kwenye mipango ya kuingia kwenye ndoa ndani ya mwaka huu 2020, huku ikisiwa Diamond Platnumz ndo babu harusi mtarajiwa ambaye atakuja kufunga ndoa na Zuchu all the way kupitia klabu WCB. Na kitendo hicho kimechukuliwa kama itakuwa ni kweli Diamond atafunga ndoa na Zuchu, huenda hii itakuwa ni kitendo ambacho kitainua vile kwenye swala zima la kimziki, kwa sababu tunafahamu mashabiki wengi sana wamekuwa wakitamani Diamond aingie kwenye ndoa. So hii inaweza ikawa sio tu ndoa ya kawaida, lakini ndoa hii kwa upande mwingine inaweza ikawa ni ndoa ambayo itawainua zaidi watu wawili kimziki, kwa sababu ukiangalia Diamond anafanya vizuri sana kimziki, Zuchu anafanya vizuri sana kimziki, na hii wakifanya kama kibiashara ama kama promo ambavyo mara nyingi Diamond anakuwa akifanya, huenda inaweza ikawa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu tunafahamu watu hao wawili ambao ni wakubwa, ambao kila mmoja hivi sasa amekuwa kitajwa zaidi duniani ulimwenguni kote kwa kufanya mziki mzuri, alafu watu hao wawili wakaishi kwa pamoja, inaweza ikawa ni kitu kizuri sana. Tumeona watu wengi sana ambao ni mashuhuri waliweza kufunga ndoa na still wakawa watu ambao wanafanya vizuri zaidi. So mfano mzuri ukiangalia ni Beyonce na Jay-Z ambao watu hao tunafahamu ni watu ambao walikutana wakiwa masuperstar, na hata baada ya kuingia kwenye mahusiano na kufunga ndoa kila mmoja aliendelea kufanya vizuri zaidi. So huenda watu wakawa wanahisi zaidi kwamba atashuka kimziki, lakini kwa upande mwingine hii inaweza ikafanya watu hao wawili kufanya vizuri zaidi, kwa sababu Diamond yeye kuingia kwenye ndoa ni swala ambalo mashabiki zake wengi sana wamekuwa wakilitamani kwa muda mrefu. And speaking kuhusiana na Zuchu kuingia kwenye ndoa, kama kazi zake ni nzuri zaidi, basi huenda mashabiki zake wataendelea kusupport zaidi kazi zake na hawatoacha kusupport kwa sababu tu labda ameingia kwenye swala zima la ndoa.
Vile vile wengine wanadai kwamba ni kiki kama tulivyozoea WCB bwana wanakuwaga na mtiti fulani ambao wanaofanya. And ukiangalia kwa jinsi ambavyo Zuchu sasa hivi anakuwa akiendelea kufanya vizuri, so huenda hii ikawa ni namna nyingine ya kuendelea kumbrand Zuchu, kuendelea kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwamba tufanye namna yote ambayo Zuchu hatapotea kwenye taswira ya Bongo Flava. So huenda watu wengi wanadisi kwamba huenda Zuchu kupiga picha na kuonyesha hii pete ambayo inaonekana kwenye kidole chake, lengo tu ilikuwa ni kwamba watu wazungumzie, kwa sababu aliamini zaidi jambo ambalo litazungumziwa ni yeye kuingia kwenye ndoa ambayo huenda ita affect muziki wake, ama huenda yeye kuingia kwenye ndoa na watu wengi zaidi kutamani kufahamu nani ambaye atakuja kumuoa huyo Zuchu. So watch a comment kuhusiana na hili. Wewe unahisi hii ni kiki ya kuendelea kumpromote Zuchu? Unahisi labda huenda ni kweli Zuchu anaingia kwenye ndoa, na kama kweli Zuchu anaingia kwenye ndoa unahisi atafanya vizuri zaidi ama ata lose kupitia sanaa yake hii ya kimuziki? And again vile vile ni kweli unahisi kwamba Zuchu akawa ndio mwanamke ambaye anakuja kufunga ndoa na Diamond Platnumz ndani ya mwaka huu 2020 kama vile ambavyo star huyo kimuziki Diamond mwenyewe aliahidi mapema kabisa ndani ya mwaka huu 2020. So this is Planta Media, na asante sana kwa kuendelea kutusikiliza kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.